Maanisha nini?
Kesho asubuhi inahitajika 300,000 ipelekwe kwa daktari. Nipatie hiyo pesa.
Hebu acha ujinga na ifanye.
Nakuchukia kama leo, nakuchukia.
Makoti, Makoti, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana.
Usijali shemu. Pia na mimi naomba unisamehe kwa kukunyima kile ulichohitaji kutoka kwangu. Nisamehe sana shemeji. Unajua nimefanya vile kwa sababu mimi naheshimu sana mapenzi. Pia namheshimu sana Bwana Matorobai licha ya kunifukuza kwake. Ila kuna mengi mazuri amefanya juu yangu. Pia pamoja na kuniokoa kwa wananchi wenye hasira kali. Ombi langu, nenda kwa mume wako mkaendelee vizuri kuishi.
Naomba mnipishe tafadhali.
Nini? Wewe umefanya kazi gani?
Ah, mkuu wa kaya, macho kuona.
Hata shobo basi.
Toa kono lako la mavi hilo. Watu mnakesha usiku unakuja unalegeza mkono tu kama Amina wewe. Ajuza wewe. Sasa sikiliza mkuu wa kaya. Hii ndio kazi. Sawa? Kazi ndogo pesa nyingi. Sasa sikiza niwaambie. Hapa naenda kujipoza. Na ugwadu kama utaenda kutafuta mtoto mbichi, mtoto laini hapo. Mpakato tu. Au unasemaje Wadipa?
Kusema kweli Matulanga, mimi sipendezwi sana kuishi haya maisha. Na isitoshe najutia sana, sijui ni kwa nini tulichoma nyumba ya kina Malaika moto. Mimi binafsi hapa mjini itafutie kazi nyingine yoyote ile, lakini sio huu wizi.
Sasa utafanya kazi gani? Aliyakuwa failure darasa la 4, elimu yako ngumbalo, utafanya kazi gani mjini hapa?
Ah, chakula. Nisikilize. Kazi zipo nyingi sana hapa mjini za
Baba, kuchimba vyoo, kuchimba vyoo.
Yoyote atafanya. Si ndio? Mimi cha kukusaidia.
Sikiza mkuu wa kaya. Mimi sina muda wa kupoteza. Oya, zuia 2000 utakufa njaa mjini hapa. Mimi naenda kujipoza.
Chakula. Hakikisha usipite ile njia tulofanya tukio jana.
Haina shida mkuu wa kaya. Mjinga kwa kwenda lakini sio kwa kurudi. Kwa kapunguze uzito.
Ngoja nikajiandae. Alafu tuelekee huko tukaangalie kibarua chako.
Matulanga, langa tulanga. Yaani kweli ndio macho kuona 2000. Hii kweli hatuchambi, hatukonyezi.
Makoti,
Niambie mzee.
leo sitaki tuzungumzie habari za mapenzi. Nahitaji kujua ni nani alikutuma uje kunipeleleza.
Kivipi? Mbona mimi sijatumwa na mtu yoyote yule?
Ndugu zako wako wapi?
Mimi ndugu zangu hapo kijijini Kisaki kama nilivyokuambia.
Naomba kitambulisho chako nikione.
Mimi vitu vyangu vyote nilibiwa stendi ndugu yangu. Hapa sina kitu chochote kile.
Hebu nitazame. Unahisi una uwezo wa kukipata hicho unachokitaka kutoka kwangu?
Mbona mimi hakuna ninachokitaka kutoka kwako tofauti na nilichokwambia.
Naona umedhamiria kunidanganya. Kutoka hapa hadi kwenu nauli shilingi ngapi?
30,000.
Okay. Kajiandae tupitie gari gereji kisha nikupeleke stendi. Wai Makoti.
Lakini Joeli,
Hakuna cha lakini, sihitaji maelezo. Jiandae tena, fanya haraka. Changamka Makoti.
Bibi, shikamoo. Nakusalimia.
Umefuata nini hapa? Dada yako jana usiku alikuona wapi? Sina kuuliza wewe. Dada yako jana usiku alikuona wapi?
Kwa hiyo uko unakuja kujikosha kwa bibi, sio? Wakati wote unafanya upumbavu. Bibi, huyu asikwambia chochote kile usichokijua. Mjukuu wako anauza mwili wake. Na ifuatiwe ni malaya. Na kuongopea?
Ndio unanisingizia. Umetoka kufanya ujinga wako, pesa zako zinaisha kwa ajili ya kununua wanawake, unashindwa kumsaidia mamako mzazi. Una akili wewe? Una roho mbaya sana.
Nyamaza. Mshenzi wewe. Mshenzi wa tabia. Yaani unaenda kuuza mwili wako ili umtibie mama yako. Wewe una akili timamu?
Wewe si uchizi huu? Unakosa hata haya. Hofu ya Mungu pia huna. Pesa ya kuuza mwili wako unakuja kumtibia mama yako. Una akili timamu wewe? Kaa chini.
Sikai.
Kaa.
Kwanza mama alishasema hahitaji kukuona hapa hospitali. Ni bora ukawahi kuondoka tu.
Nimesema toka. Ondoka.
Siondoki.
Mama yako alishakataa kuja hapa hospitali kumuona. Sasa toka.
Siondoki. Mpaka nimuone mama yangu.
Samahani jamani, hili ni eneo la hospitali, mnawasumbua wagonjwa. Shida ni nini kaka?
Dokta, huyo ni bibi yangu.
Ndio. Sasa.
Ule ni mdogo wangu.
Sawa sawa.
Nimekuja kumwona mama anaumwa sana.
Mimi sio bibi yake na huyo mgonjwa sio mama yake. Nimesema atoke.
Okay. Samahani, nadhani umesikia maneno ya ndugu zako. Hebu naomba utupishe kidogo, ili eneo ni la hospitali, usije ukapiga kelele, unawasumbua wagonjwa. Sawa?
Dokta, mama yangu anaumwa. Niondoke. Naondokaje? Nimekuja kumwona.
Ni sawa, lakini sio katika situation ambayo umekuja nayo. Mnapiga kelele katika eneo la hospitali. Hili ni kosa kubwa mnalifanya katika eneo hili. Haya, tupishe. Naomba utupishe. Mama, naomba hili lisije likajirudia tena.
Sawa dokta, naomba utusamehe sana.
Ndio. Haya, asante, hakuna shida.
Asante.
Haya.
Achana naye yule, hana akili. Kae chini.
Si utoke? Nimeshaambiwa ukweli kuwa wewe ni mwizi. Hivyo sihitaji kuona nyumbani kwangu. Umeelewa? Oya, natafuta pesa kwa shida. Siwezi kuendelea kuishi na wewe kwa sababu nimeshaambiwa ukweli kuwa wewe ni mwizi.
Acha ujinga. Inawezekanaje unamfukuza rafiki yako kwa maneno ya kuambiwa? Wewe unadhani huyu ataenda kuishi wapi? Na unajuaje kama hana kosa? Kuna muda inabidi tufanye uchunguzi wa kina kabla ya kufanya maamuzi.
Huyu ni mwizi. Na aloniambia na waamini hawezi kumdanganya.
Ulithibitisha hilo?
Hapana.
Tambua, binadamu anazungumza kile ambacho anachokiamini, hata kama kina ukweli ndani yake. Kuna watu walimzushia mabaya Yesu Kristo, japokuwa alikuja kutukomboa. Huwezi kumzuia binadamu kuongea. Utajisikiaje ukija kujua huyu hahusiki kwenye hilo na alikuwa anahitaji msaada wako? Tafadhali ishi na ndugu yako vizuri, huku ukimpambania atimize ndoto zake bila kuangalia udhaifu wake aina yoyote, na wala kujali watu wanasemaje, kwa maana ukweli wa mtu anao mtu husika.
Rudi ndani, talichunguza hili.
Wewe unaenda wapi?
Kwetu.
Kwenu? Baada ya kujua nimeona video yenu ya ngono na makoti, si ndio?
Ah, ile video ya ngono. Wewe umechanganyikiwa eh? Ile si challenge.
Challenge. Ndio mnashikana viuno vile na kumkatikia. Bafu. Kama sio tufanya na mimi ndani. Au na mimi sijui kucheza. Hapo mauno yamejaa.
Brother vipi? Mbona kama hivyo? Wewe utampigaje mwanamke sasa?
Janja. Huyu sio mwanamke. Huyu mimi ni mke wangu. Unaelewa sijui?
Hata kama hata kapigie ndani.
Ndio nishampiga sasa unasemaje yani?
Ah, usinifokee sasa.
Nakufokea. Wewe nani? Janja sikiliza. Mimi hasira zangu haziishi mpaka damu ya mtu imwagike. Kaa kimya. Mima, nyumbani.
Lakini Malebo, mimi na wewe tushaachana.
Achana. Aliyokuambia Malebo anajua kuacha nani? Mimi najua kuoa tu. Twende.
Hebu niache, mimi sitaki. Mbona uko hivi? Mbona wewe ni kinyanga hivi?
Msesha hela tayari mshikaji wewe. Watu wengine kama washamba yani.
Hamna bob. Sometimes mademu anazingua. Usikute demu kashakula hela ya mchizi alafu hataki kutoa mzigo.
Hata kama sasa kampigie huko nyumbani kwao, sio hapa maskani.
Unajua siku nikija kugundua kuwa na dhamira mbaya na mimi, nitakufanya kitu ambacho hutokuja kusahau.
Unajua Bwana Joel, mimi kiachana kilichonileta mjini, huwa naweza kuishi na watu na kuyazuia madhaifu yangu yasilete shida kwa watu wengine.
Hivi ni njia gani unaweza kutumia kumfanya mtu ambaye hana hisia na wewe akupende kimapenzi?
Ingekuwa unamtaka kimapenzi ingekuwa rahisi, ila kama unataka akupende na hana hisia na wewe kama ulivyosema, kuna kaugumu kidogo. Mimi sio mzoefu sana wa hayo mambo, ila nafahamu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumbadilisha. Jambo la kwanza, hakikisha unamheshimu, unamjali na unamthamini hata kama akiwa mbali na wewe. Na jambo la pili ni kumvumilia madhaifu yake na matokeo atakayokuonyesha kipindi unapambana kumbadilisha kihisia. Na jambo la tatu, hakikisha unakuwa mdadisi wa vitu anavyovipendelea, kisha vifanye muda wote utakapokuwa naye. Hiyo itamfanya awe na furaha pindi mkiwa pamoja. Ila jambo la mwisho, ukiona umeyafanya yote hayo na ya kwako mengine ya ziada, ila bado hajakuelewa, achana naye.
No. I say umeongea fact sana. Na ulivyozungumza hivyo umenikumbusha Sonia. Unajua Sonia huwa ananifanyia mambo yote hayo uliyozungumza, ukichanganya na ya ziada, lakini hajawahi kuteka hisia zangu.
Sonia ni nani?
Ni mpenzi wangu, ipo siku utamjua tu.
Aha, vipi? Naweza kumuona mama?
Muda wa kuona wagonjwa ushaisha. Mimi naona utamuona siku nyingine.
Na vipi hali yake?
Hali bado iko vile vile.
Okay, sawa. Kuna kesi kidogo hapa nataka umpatie zitakusaidia kwa ajili ya matibabu. Sawa. Na jambo jingine ambalo nataka kukwambia, tayari dawa nimeshakuchukulia. Ziko pale dukani. Nataka uende ukazichukue. Halafu na kitu kingine, nataka uzingatie hilo. Nataka utoe hiyo mimba. Umenielewa?
Sawa.
Usipotumia hizo dawa hatutaelewana. Sasa nataka niwahi kwenye kikao.
Na pia nilimwambia bibi kuwa nimekufumania na yule mwanamke mwingine.
Wewe ndio mke wangu, zile zilikuwa ni pombe tu. Sawa?
Bado umekasirika? Nimeshakwambia mimi siwezi kubadilika. Na huko tunapoelekea utasababisha ni kublock na usipate kabisa nafasi ya kuniona. Je, hivi huo muda unaotumia kunibadilisha mimi, kwa nini usitumie kubadilisha maisha yako?
Hayo sio majibu ya maswali niliyokuuliza.
Narudia tena. Kwa nini umeamua kuishi haya maisha?
Kipi usichokijua? Nakwambia tena kwa mara ya mwisho, moyo wangu umepoteza hitaji lake na kamwe hakuna mtu yoyote atakayeweza kuziba hii nafasi. Alafu unatakiwa kutambua kitu kimoja. Kwa sasa natafuta pesa ili kubadilisha maisha yangu, kwa sababu pesa ndo kila kitu.
Nataka kujua, baada ya kumpoteza mama yako, kuna mtu ulimpata kukava nafasi yake? Na kama jibu ni hapana, kati ya hao uliowapoteza, ni nani alikuwa muhimu sana katika maisha yako?
Hakuna kama mama.
Mbona hukubadilika? Na wakati nafikiria swali hilo, naomba unijibu na hili. Ni tabia gani tumchagulie dada yako baada ya kumpoteza mwanawe wa pekee ambaye anaamini hatamuona tena? Angel, kuwapoteza watu tuliowapenda haimaanishi kwamba maisha yasiendelee, kwa sababu hakuna maumivu ya kudumu. Mapenzi ya dhati yamejaa ulimwenguni, lakini anahitaji subira na uvumilivu ili kumpata akupendaye. Huenda unayomlilia hajaumbwa kwa ajili yako. Sasa usimfanye huyu atakayekuja mbele haamini kwamba wewe si sahihi kwa ajili ya tabia ulizonazo.
Mbona umeniambia maneno makali kiasi hicho na yenye kuniumiza?
Sina lengo la kukuumiza, ila nahitaji kukumbusha kwamba maisha mazuri ni kukubaliana na hali ulionayo, na huku ukiamini kila mtihani unaopitia una majibu. Angel, muombe Mungu akupe majibu ya mitihani yote unayopitia. Wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sababu ya kuishi katika maadili mema.
Joel, naomba unisamehe. Nimekubali kuwa na wewe na ninakuahidi nitabadilika kila kitu. Naomba unisamehe sana.
Maturubai, karibu.
Makoti, nakuhitaji nyumbani kwangu sasa hivi.
Muda huu. Sawa basi, ngoja nijiandaa hapo tunaondoka.
Makoti, hatuna muda.
Maturubai, kwani kuna shida yoyote?
Sikiliza mzee, tii sheria bila shuruti, ila kama ukitaka kwamba kuondoka nyumbani kwako mpaka ufinywe, tutakufinya na utafinyika. Nafikiri hii sura songe ni kwako. Bandidu dole gumba mnyama, mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, nyamtambuka maro. Halafu hapa niliwekewa nyongo ya mamba, nitakufua. Sasa tunaondoka.
Tukiwa njiani, ukijaribu kuonyesha ishara yoyote kwa mtu yoyote mpita njia kwamba umetekwa.
Habari zenu?
Salama.
Nyie na kina nani?
Mimi naitwa Makoti, ni rafiki yake na Joel.
Ah, okay. Joel aliniambia kuhusu uwepo wako hapa na naitwa Sonia. Hawa ni wakina nani?
Huyu ni rafiki, wote ni marafiki zangu. Tunatoka kidogo hapo afu tunarudi. Si ndio?
Sawa sawa.
Shemeji. Joel akija mwambie nimetoka.
Kwani yupo?
Joel ameenda kazini.
Asante Mungu kwa sababu nilivyokuja sijampigia simu. Yaani nimemfanyia surprise. Yaani hata kama ukutana naye usimwambie chochote kile. Sawa?
Sawa.
Okay.
Makoti, ulishindwa kuheshimu kauli yangu. Sasa hata nikufundishe adabu kwa vitendo, ili next time utambue thamani ya mke wa mtu. Chumu.
Sikutamani, sikutamani
Joel, mwambie basi ukweli
hivi,
kuhusu ile video, utaniua.
sikudhani, sikudhani ningeishi hivi.
Malebo, Makoti hana hatia yoyote, na kama ni makosa niadhibiwe mimi.
Kimya. Mima, kaa kimya. Unampenda sana Makoti, si ndio? Kaa kimya, maana wewe hukumu yako inakuja.
Mkuu, hatuna time tena ya kupoteza na huyu mjinga huyu. Kwani wewe kwenye kichwa chako haujawaza kitu chochote cha kumfanyia huyu mpumbavu?
Huyo afanya alichomfanyia mama mtu.
Nyanyuka ukacheze misumari.
Marebo! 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 Naifati anaumwa sana. Tafadhali twende tukamsaidie.
Imekwaje?
Tusijadili hayo. Twende tukaokoe uhai wake, anaweza kapoteza maisha.
Nakuja.
Fanya haraka.
Kuna dharura. Nahitajika kwenda nyumbani.
Kwa hiyo
Ila huyu nenda naye sehemu husika. Mama mtu mwache baba.
sasa sikiliza. Huyu siwezi kuondoka naye mkono kwa mkono kwa sababu mazingira hayaruhusu. Natakiwa nikachukue chuma ndo nije nimbebe.
Marebo! Marebo! Fanya haraka.
Sikiliza Mashati wewe. Mimi naondoka kuchukua chuma. Nikirudi nikakuta umenyanyua mguu, sehemu yoyote nitakayokusaka nikakukamata. Nisubiri. Nisubiri.
So mchezo. Angel, karibu nyumbani.
Surprise baby. Niambie.